Na hiyo kwaya isipokuja kumuona, na anasema unaona sasa wengine tunaumwa, hamna upendo kwenye kwaya, hamna upendo, hamna upendo. Kwa nini? Nimeumwa sana, hamna mtu aliyekuja kuniona. Uliumwa, mbona hatuja? Nilipiga mimi mwenyewe simu kwa mwenyekiti. Uliumwa nini? Niliumwa. Tasemi anaona aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Labda hao roho ya masengenyo inaweza ikawaweza. Mtu mwasi, unapoona hizo dalili mkemee, maana atawaathiri wale waumini nini? Mayai. So wale ngangali watakuwepo. Kuna watu humu wengine hata upige majumba hawaelewa. Kuna waumini wengine wasioelewa lolote, na wao wazuri sana, hawaelewi lolote. Anakuja anasali, anasali, anakaa hapo, hata chochote mtakachomwambia. Akitoka hapo umuulize, hivi matangazo yalikuwa anasema nini? This. Haelewi. Haelewi. Hawana makuu na chochote. Kanisa lina mpango gani? Haelewi. Linajenga? Haelewi. Linataka kununua vyombo? Haelewi. Hata utaongea hawa sasa, hao watu wenye roho za kuasi huwa wanakuwa na roho ya masengenyo, ili watu wengine waasi. Anawatafuta akina Dathani wengine, anawatafuta wale 250 ili awakute waungane naye, kundi liwe kubwa, waasi kundi, waasi kanisa, waasi kwaya. Sasa wanapopiga hizo kampeni wanakutana na makundi mbalimbali. Sasa hayo makundi tunasema hii ni roho mbaya, kwa sababu wataua wale wachanga. Wanaweza wakawakosa wale kundi la waumini ngangari, watawakosa. Maana kundi ngangari, yeye anasema mimi hata ukinichanja hapo mimi ni Baptist, ukinichanja hapo mimi ni Moravian, ukinichanja hapo. Yaani kuna watu hapa, mimi ukinichanja mimi ni Ebeneza tu. Yaani hajawahi kufikiri kwenda kwingine, anawaza Ebeneza tu. Sasa hawa huwa hawanaga shida. Yaani hata ufanyeje ufanyeje, yeye atakuuliza tu, usiaje kogwe naomba Yesu, labda atakaribia tu. Lakini wale wengine sasa wa mayai sasa, hey, si ndio maana mimi nilisema hawana upendo, nilisema nini? Naacha kanisa. Mpendwa, mbona huonekani? Hey, hapo kanisani. Hey. Hey. Roho za uasi ni mbaya, zinaweza kuua vile vichanga kabisa. Lakini waumini ngangali hawatakuwa salama. Waumini wasiojua lolote, ukimwambia hapo, hata umepiga majungu, umepiga, umesema sijui Musa yukoje, Musa yukoje, wewe njoo kwa Kora huko, yeye haelewi. Akirudi tena amesahau tena. Anaimba, wewe tulikwambia na hivi ulisemaje hivi? Hey, tuwe tunasali tu. Haelewi yoyote, kanisani hashiki lolote, na ya Kora hashiki lolote. Mungu amemweka kanisani hashiki lolote, ila anamsubiri Yesu. Mimi nawapenda nao hao. Mimi nawapenda. Yeye akija kukaa ni pale pale alipokaa. Tena ukimhamisha kiti unaweza kuwa unamkwaza. Amekaa pale pale siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilitaka kueleza tu hii roho ya uasi Ambavyo inaweza kuleta dalili zake za masengenyo. Ukiona masengenyo, jua huyu mtu yu karibu na kuasi. Haleluya. Sasa hapo nilikuwa najaribu kukueleza tu kwamba katika kusengenya kwake anaweza kaleta madhara, japo kwa wengine anaweza kashindwa. Amen, amen. Sasa mtu wa Mungu, epuka roho ya masengenyo. Ukiwa na hiyo roho utakuwa uko salama, lakini usishughulike na hiyo tu. Hiyo ni dalili. Kwa mfano, dalili ya homa, hushughuliki na ile dalili ya homa, shughulika kupima shida hiyo homa inaletwa na typhoid au na malaria. Masengenyo ni dalili, na ni dalili mojawapo ya kuasi. Mtu mke aliye kamili kwenye ndoa, ndoa ina amani, huwa hatoagi maneno ya ndoa yake. Hata akipigwa amenani hapa, we nini hapa? Hey, niteleza nyumbani. Kumbe amepigwa, lakini anaficha asili ya kambi. Lakini akishaanza kuasi, ndipo utaanza kuona anatoa siri za wapi? Nyumbani kwake. Kwa hiyo kutoa siri za nyumbani ni jambo la ngapi? La tatu, si ndio? La kwanza nimesema matusi, la pili nimesema masengenyo. Haleluya. Lakini la tatu kutoa nini? Siri. Hata unakuta kwamba mambo mlioyaongea nyumbani yako mtaani. Jua huyu mke tayari ameisha asi, au huyu mume ameisha asi. Siri hazipo tena nyumbani. Yuda wako wanafunzi 12 pamoja na wenzie, wako chini ya Yesu, wanapanga maombi, wanapanga kula Pasaka. Yuda anatoka kwenye hiyo Marko 14:10 mpaka 11, anatoka anaenda kukutana na maadui ili awape siri za Yesu, ni namna gani wanaweza kumkamata. Wakati wote hawakuweza kumkamata Yesu. Wakati wote maadui zake Mafarisayo na Wayahudi walikuwa wanatafuta njia za kumkamata Yesu. Hata walikuwa wanamuuliza maswali ya mtego. Yesu anategua maswali yao. Yote hiyo wanatafuta namna ya kumkamata Yesu. Na ni kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi cha maandalio ya kifo cha Yesu, ambapo tunaadhimisha juu ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Kabla ya kufa kulikuwa na maandalizi ya Yesu afe, na mojawapo ya silaha iliyotumika ni uasi, na uasi huo ulikuwa na dalili za mtu mmoja kutoa siri za Yesu.